The Vibe. Baada ya tuzo kufanyika kwa mara ya kwanza tangu zilipokuwa zimesimama nchini Tanzania, tunaamini kabisa zilifanya vizuri sana sana, lakini pia zilikuwa zinasimamiwa na serikali. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa lazima tu zingefanya vizuri na kila mmoja angestahili kupata kile ambacho anastahili kukipata. Sasa tulikuwa tunaona vipengele ambavyo vilikuwa vimewekwa pale, ilikuwa msanii lazima utume maombi ili uweze kukubaliwa kuingia kwenye hicho kipengele, umeona. Lakini pia wasanii wengi waweza kujinyakulia tuzo. Tuliona Alikiba, mwingine huyu ni Harmonize, Marioo, Nandy na wasanii wengine wengi sana, lakini pia iliambatana pamoja na miraba na vitu vingine kama hivyo. Sasa story ambayo nataka nikuletee hapa inamhusu Jux. Tunafahamu Jux siku ya leo aliita waandishi wa habari ili kuweza kuwajuza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye project zake, lakini tusiende huko mbali sana kwenye project, wacha nikuwekee hichi hapa ambacho alikumbushia kutokana na swala linaloendelea na tuzo, lakini pia aligusia ya kuwa huenda wasanii wengine hawajui hata wanafanya muziki wa aina gani. Imekaa vipi? Hebu acha tumsikize Jux mwenyewe ana kitu gani cha kutuambia, alafu tutarudi hapa kuendelea na The Vibe.
Lakini ujue kikubwa duniani hamna kitu ambacho kitakosa malalamiko. Yaani chochote unachokifanya lazima malalamiko yatakuwepo. Lakini kuna yale malalamiko, vitu ambavyo unnecessary unaweza ukavifanya ukavifix. Lakini malalamiko siwezi nikasema hata ufanye hata tuzo zenyewe za Grammy ambazo zina tuzo kubwa duniani zina malalamiko pia. Kwa hiyo ni ngumu sana kutokuwa na malalamiko. Nachoweza kusema ni kwamba kama nilivyosema mimi, nimeona uandaji ulikuwa ni mzuri. Njia yao walioitumia ku wasanii kujitumia category zao, it's not bad, kwa sababu sometimes huwezi kujua msanii gani na msanii gani, lakini kama naamini kama mtu anaweza akatuma yeye kazi yake na akajua awekwe wapi, nadhani kuna academy kama inahisi kabisa huyu mtu ni sahihi. So kama msanii akisema bana mimi niwekeni kwenye hip hop, hata kama deserve kwa sababu kasema ni awekwe hapo, no. Muziki haupo hivyo, kwa sababu kuna wasanii wengine naamini hata hawajui wanaimba muziki wa aina gani. Mtu anaweza kusema bana mimi niwekeni kwenye singeli, kumbe anaimba hip hop. Niwekeni kwenye nini? Kwa hiyo maombi ya wasanii yakija ni vizuri walete, lakini kama team au kama cabinet ambayo imekaa waone kabisa huyu mtu kule alichagua hapa na deserve, wapange watu vizuri kwenye vipengele. Kuhusu kupiga kura, sawa, watu wanaweza wakapiga kura, lakini kikubwa sana ni kwamba timu au watu ambao wako nyuma ni watu ambao inabidi wawapange watu sahihi, sehemu sahihi, mziki sahihi, sehemu ambayo ipo. Na kingine ndio hivyo, kama hiyo category niliyosema. Sehemu zingine mimi I don't see a lot of problems, kwa sababu pia ni mwanzo, mambo yako mengi, na kuna vitu vingine mimi naweza kuwa naviona, wengine pia wameviona, kwa sababu watu wengi wameongea vitu vingi. Nachoamini mimi mwakani tuzo zitakuwa tofauti sana, hata malalamiko yakiwepo hayatakuwa kama sasa hivi, itakuwa tofauti sana. So vipengele vyangu mimi nadhani ni hivyo, hiyo irudishwe hiyo, na kujaribu kuwapanga wasanii kila sehemu husika wanaotakiwa, sio kuwasikiliza wasanii wanataka kukaa wapi.
Kama umemsikia Jux alivyofunguka mwenyewe hapo, lakini Jux hakuishia hapo bwana. Akagusia pia swali ambalo aliulizwa na moja ya waandishi wa habari kuhusiana na mahusiano yake yeye na Jack Cliff ambaye ni mwanamke wake wa mwanzo kabisa. Toka watu wanaanza kumfahamu Jux, walimfahamu akiwa na ukaribu na huyu mwanadada, namaanisha huyu mwanadada ambaye alifungwa kule China kwa kesi ya madawa ya kulevya. Sasa Jux kwa mara ya kwanza atakuwa amefunguka ni kitu gani ambacho anakifeel au ni namna gani anawasiliana na mwanadada huyo. Hebu msikize Jux huyu hapa akiendelea kufunguka ni kitu gani ambacho kilitokea hapo.
Ni hiyo taarifa ni, yani taarifa ni nzuri ambayo tumeipata, mtu kasharudi kwenye uhuru wake, yuko safi, hiyo that's a very good news. Vitu vingine maisha pia yanabadilika, yeye ana mambo yake. Of course nimeshaongea naye mara ya kwanza, lakini tukawa tuna mahusiano tena hapa katikati. So naamini yuko sawa na maisha yake, mimi na maisha yangu. All is good. Sidhani kama kuna mtu ana chuki na mtu yoyote. Maisha yanaendelea bro. Yeah.
Bwana, hii ni The Vibe, basi hakikisha umesubscribe. Okay, tukiachana na hilo swala, tunakumbuka siku ya jana kulikuwa kuna event kubwa sana ambayo ilikuwa inafanyika, lakini event imekuwa kubwa kwa sababu ilikuwa ni birthday ya manager wa Diamond Platnumz. Lakini katika kusherekea huko, kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz tuliona aliweza kuongelea kuhusu ujio wa jet yake, na hapa anamaanisha private jet, ndege binafsi ambayo hiyo itakuwa inatumika. Lakini uzuri zaidi, watu wakaanza kuuliza maswali pale, na Baba Levo alikuwa anajaribu kuongelea ni jinsi gani alipewa taarifa hizo na Diamond Platnumz kuhusiana na kununua ndege hiyo. Lakini aliongea kuwa pia Diamond alimuuliza ni rangi gani angependa Baba Levo Diamond Platnumz aweze kuichagua, lakini Baba Levo yeye alisema kwamba ndege ni ndege tu, rangi yoyote kikubwa ni ndege. Lakini akuishia hapo, salamu ikabidi achukue mic kwa Baba Levo na akagusia kwamba hiyo ndege haiji kwa sababu ya show off tu, ila inakuja kwa ajili ya biashara na mambo yao binafsi. So huenda kama wewe ni msanii na unafanya vizuri na unatamani uende Nigeria au umeitwa uende South Africa, Unaweza ukabook ndege hiyo na ukaitumia kwenda kufanya show hivyo. Tunaona kabisa juzi kati hapa tuko Kenya waliweza kutoa kiasi cha pesa ambacho Davido anakihitaji kwa ajili ya show, na kuna show ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike Kenya, lakini ilishindikana kwa sababu ya malipo na walitakiwa kulipa advance na walishindwa, na Davido ikabidi ailishe hiyo show. Ilikuwa ni pesa nyingi sana ambayo ilikadiriwa kuwa ni zaidi ya milioni 600 kwenda juu hapo, lakini katika milioni 600 hiyo milioni 110 nayo ilikuwa ni katika gharama za usafiri tu, yani dola 50,000. Kwa hiyo hapa Tanzania tunaamini kuna wasanii wanafanya vizuri kila siku na wanajituma, huenda wakafikia malengo makubwa zaidi, na wakiitwa kwenye nchi nyingine kwenda kufanya show, basi wakabook private jet hiyo na kuitumia kibiashara. Kwa hiyo tunaona kabisa muziki huu wa Bongo Flava unakuwa na wasanii sasa wanaenda kuinvest kwenye vitu vingine. Lakini pia ukiachana hiyo, Salam pia alithibitisha ya kuwa Diamond Platnumz na Marioo ni watu ambao wana ukaribu, yani wawili hawa huwa wanazungumza kwa message na hata baadhi ya message zao huwa anaziona jinsi gani ambavyo wanapigana madongo, kwamba huenda labda huyu yupo kwenye namba fulani, yupo kwenye namba fulani, huyu vipi, lakini wawili hao wanaongea na anafurahia hivyo. Lakini aligusia pia swala jingine ambalo ni kwamba ile ngoma ya Marioo Miamo ambayo inaiti hivi sasa, Marioo alitamani kufanya na Diamond Platnumz na huenda alimuapproach Diamond Platnumz, lakini manager wa Diamond Platnumz alipoisikia ile nyimbo akamwambia Marioo, hii nyimbo ina uwezo wa kwenda yenyewe, usimweke Diamond Platnumz, tafute project nyingine ambayo itakuwa kidogo inaweza ikahitaji huyu jamaa awepo, lakini ngoma ukifanya hivi itaenda, na tumeona mafanikio ya hiyo ngoma. Hayo ndio mambo ambayo ilitokea usiku wa jana kwenye birthday ya manager wa Diamond Platnumz. Ilifana vizuri sana, watu walikuwa na vibe na mambo mengine kama hayo. Basi ulikuwa na mimi KEVOOHARD, ni hapa hapa kwenye The Vibe. Basi hakikisha tu umesubscribe na una comment ili wakati mwingine napokuwekea habari kama hizi huwa kwanza kuzisikia. Nasema Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online. Oh yeah.
The Vibe.